Kubwa hata lijui kufua. Katafute bibi wewe uoe, mimi si bibi yako. Uangalie vile. Eh, sikufulii leo.
Ah, mwanangu,
Naam mama.
unajua mimi nimekuita hapa sasa nikuage. Mimi nasafiri tena narudi zangu.
Safari yako imewadia.
Safari yangu imekaribia. Mimi nimekuja, nimekuita nikuage. Mimi naenda zangu.
Unaenda zako.
Mimi naenda zangu mwanangu. Nitarudi. Lakini cha kwanza mimi nakushukuru kwa kuwa umeniangalilia boma vizuri.
Mama.
Hivyo ndio mama hufurahia.
Eh.
Umenifurahisha, nimekuta umeangalia boma yangu vizuri.
Eh.
Endelea hivyo hivyo mwanangu, Mungu atatushika mkono, tutaendelea. Mungu atatubariki, tutaendelea sana. Kinishika mkono vizuri.
Lakini mama, ulikuwa ukienda utarudi lini?
Kama miezi 6 hivi nitarudi.
Miezi 6.
Mm.
Nasi ni mbali sana, utaniacha hapa mimi peke yangu hapa. Nileta mfanyikazi lakini hatupatani mfanyikazi.
Mm.
Mbona lakini nilikuwa niko na wazo.
Mm.
Mimi nilikuwa niko na wazo.
Mm.
Mimi nilitaka unibadilishe mfanyikazi before uende.
Mm.
Kabla uende unibadilishe mfanyikazi kwa sababu mfanyikazi mwenyewe anakaanga mchafu mchafu. Alafu akiosha nguo zangu hazitakati. Sasa hatupatani, ananikasirikia, mimi simpendi, anamchukia sana, ni vile hujui tu mama.
Ah, mwanangu, hiyo tu.
Najua wewe utakataa, lakini mimi nakwambia mfanyikazi wako simpendi.
Sasa mwanangu, utafanya nini kwa sababu mimi nampenda?
Wewe venye unasafiri saa hii,
Mm.
atakuja aniwekee sumu mfanyikazi wako. Nakwambia tunachukiana, simpendi na hanipendi.
Hebu mwanangu niambie, kuna siri ingine iko hapo ndani ama ni hivyo tu?
Najua mama hautoamini, hautoamini kabisa, lakini mimi nakwambia ukweli. Utakuja kuona ameniwekea sumu mfanyikazi wako.
Wampenda wewe? Kama umempenda niambie.
Sasa nakwambia mama, hatupendani, hatupendani. Mfanyikazi wako ananichukia. Yaani yeye kila akikaa sijui nini, nikimwambia afanye hivi hataki. Sijui ataelewa vipi, lakini akikaa hapa.
Hebu nikuulize.
Na sasa unasema unaenda, unaniacha mimi na yeye.
Aha.
Mimi nitakaa wapi? Hata kama hapa ni kwetu, mimi nitakaa wapi na mfanyikazi wako?
Hebu hapo kuna mahali kunaingia kizungumti.
Mama, kwanza ulikuwa utaenda lini?
Kwa sababu mimi nasafiri kesho kutwa.
Ulikuwa utasafiri lini?
Hebu nikuulize. Tuseme ukweli ule wewe mwanangu.
Roho nzuri kwako mama.
Huyu mfanyakazi wangu msichana mzuri.
Roho nzuri kwako lakini si kwangu. Yeye nakwambia hanipendi. Hata mama utanifanya naangalia vibonzo saa hii mama.
Ah, wewe bwana sikiza. Basi nipatie muda niongee na yeye.
Lakini mama, unadhani atakuelewa kweli?
Mm. Atanielewa kwa nini?
Sasa kama vile nakwambia mama, huyo hatupatani na wewe unasafiri.
Sikiza ni
Ukisafiri ukumbuke ni mimi na yeye tuko kwa nyumba hii peke yetu.
wewe mtoto mdogo we.
Yeye ni mfanyakazi, hata kama lakini hata kama niko mtoto
Na kwanza hata ukitiliwa sumu, unatiliwa sumu ukifanya nini? We mtoto, siweza kujipikia chakula chako?
si nimekwambia, lakini mama, si nimekwambia huwa hanipendi na hatupendani.
Na basi hata si lazima umpende. Na si lazima akupende.
Kama ngozi. Haya, ni sawa mama, nimekuelewa.
Mm? Mm? Sio, hujanielewa mwanangu. Mimi ile kitu sitaki mtu mwingine hapa kwangu.
Sitaki mtu mwingine aje kuchokora chokora vitu zangu. Siwezi kukuambia ukaniochee chumba changu. Wewe ni mwanaume.
Lakini mimi mama,
Lakini huyu msichana namuamini na mimi nampenda, anifanyia kazi vizuri. Sasa wewe ile kitu utafanya, upike akili zako wewe mwenyewe.
mama anajua unampenda sana msichana wako huyu, anafanya kazi venye unataka. Lakini mimi nakwambia hatupendani, hata nguo zenyewe nikimpea wakati mwingine anaziacha hivyo hivyo. Sasa mimi nitasaidika vipi na huyu?
Hebu nikuulize, wakati ule anakufulia nguo, wewe unafanya nini wewe?
Sasa niulize mama, kwani aliletwa kwa sababu gani hapa? Si ni mfanyikazi hapa nyumbani?
Bwana, hebu bwana, mwanangu. Mfanya kazi wanyu, wewe unafanyanga kazi gani mwanzo? Nini wewe unafanya?
Ah, basi mama, ni sawa, yameisha mama, yameisha.
Nini? Usiniambie yameisha kwanza, sasa utaniamsha sasa. Wewe huwa unafanya nini kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Ni sawa mama, yameisha. Yameisha. Lakini ile siku ukikuja,
Nguo mwenyewe utajifulia, chakula wewe mwenyewe utajipikia ndio usitiliwe sumu. Lakini usiniambie mambo ya kuwa ati mfanyakazi mbaya huyu. Mimi nitazungumza naye na ataniambia shida iko wapi, na kishazungumza naye ndio nitakuambia vile ameniambia.
Ah, ni sawa.
Ama ni vipi?
Ah, ni sawa mama, mimi sipingi.
Lakini mambo ya kuniambia utatiliwa sumu, kwani wewe ni paka? Ati utauliwa mara moja hivyo?
Ah,
Wewe mtu uko na akili zako. Hata chakula mwenyewe unaweza kujipikia.
ni sawa mama, nimekuelewa mama.
Nguo waweza kujipikia. Ha?
Nimekuelewa mama.
Mwanangu we, la, usijifanye mtoto mdogo eti. We mtu mzima kwanza hujaoa, bibi yuko wapi?
Haya mama, ni sawa, ni sawa. Itabidi nitafute bibi sasa nioe.
Tafuta bibi bwana, usiniletee kisirani kwa nyumba mimi.
Itabidi nioe. Lakini huyu msichana wako mimi sipendani naye mama.
Basi tafuta bibi.
Itabidi nioe. Ah, ni sawa mama.
Tafuta bibi uoe, yule hata kutilia sumu na usinilete kisirani hapo anze kuniambia mama bibi mbaya huyu sijui nini. Kwa sababu nakujua tabia zako we mwanangu.
Ah, sawa mama. Sasa ndani.
Kasirika sasa. Waenda wapi? Waenda wapi?
Sasa nakwambia mama, msichana wako mimi simpendi lakini
Wajifanye kichwa ngumu. Utampenda upende usipende, ni wangu si wako. Nenda katafute mtoto siku hizi jamani. Mwanangu kakusaa, kakusomesha, umemaliza masomo, bado uko nyumbani mwangu hujaoa. Ungekuwa na bibi sasa hivi ungeniambia mfanyakazi wangu ni mbaya kweli? Hujui huyo mfanyakazi pia ni mtoto wa watu. Unanilazimisha nimchukie mfanyakazi wangu? Haiwezekani hiyo. Haiwezekani. Katafute bibi uoe. Mimi niachie huyu wangu. Huyu wangu nampenda, anifanyia kazi vizuri. Masomo yao yote bwana, alafu unakuja kunijibu ati mfanyakazi wangu ni mbaya. Salala. Mwanangu, utaipata. Mimi simfukuzi. Kaoe.
Nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Yesu, nakushukuru.
Esh, tafadhali. Kila wakati makelele makelele, kwanza umepika.
Achukue huko.
Wewe uliletwa na kasi kwa kasi gani hapa?
Kwani mimi bibi yako? Ama unajui pia.
Nataka chakula mimi, nataka chakula.
Kajiangalia huko chakula iko huko, angalia huko kwa fridge.
Mama na mama, nataka chakula.
Kama hutaki basi kujichukulia, ngoja basi uone.
Lakini mtu anadharau, mama huyo anampenda. Haya, sawa. Si hutaki. Na ni kitu gani umepika leo?
Wewe angalia huko kwa sufuria bwana.
Takuachia wewe hiyo nyumba.
Usinisumbue bwana.
Krista.
Abe mama.
Kule kwa fridge, niletee baridi.
Sawa.
Asante.
Karibu mama.
Asante mwanangu, asante. Nilikuwa nasikia kiu, ngoja basi.
Uko sawa mama? Haya sawa.
Shukuru baba, shukuru baba.
Haya karibu. Karibu sana.
Msichana mrembo. Krista, njoo uchukue vitu urudishe.
Eh mama.
Asante mwanangu, nimeridhika. Njoo. Kuna kitu nimesahau.
Ehe mama.
Kuuliza, hebu keti hapa. Nikuulize. Kuna huyu mwanangu alalamika juu yako. Ni nini mbaya nyinyi wawili? Mkosania nini?
Ah mama. Huyu mwanao haeleweki. Mwanao ananichukia tu mimi. Sijui kwa nini, mimi sijui nimefanya nini.
Hakuna mtu chukiwa bure. Lazima kuna kitu kilitokea. Niambie, usinifiche mwanangu. Sababu ukinificha itakuja kutokezea na nitajua na sitaona vizuri. Tachunguza mwenyewe. Niambie ni nini baya.
Sawa mama. Kuna wakati ulikuwa umetoka. Kumaliza kama wiki 2 hivi. Mwanao alikuja na marafiki zake hapa, wakalewa, tena marafiki wa kike. Mimi nikiosha nyumba, basi wanachafua, nikimwambia naona yani ananidharau. Tangu hiyo siku ndio hatuelewani na mwanao. Na aliniambia nisiseme. Aliniambia basi nikisema tu hivi kwa kazi. Sasa mimi nikaona wacha nifiche, lakini sasa mimi nasikia nimefika mwisho mama. Mimi nimechoka. Mwanao anipendi kabisa huyo mwana.
Basi nimeongea na yeye, amenielezea yake, amenielezea yako. Sasa mimi nipatieni muda nifikirie mwenyewe, nitoe uamuzi wangu mwenyewe. Lakini usijali mwanangu, usijali. Usijali. Asante kwa kazi nzuri, wewe unanifanyia kazi vizuri, unajua. Unajua mimi nataka ukae hapa kwangu na mimi sitaki mtu mwingine. Nataka uendelee na kazi yako. Na usije ukatishishwa na mtu yeyote. Hata kama ni mwanangu, hawezi akanifulia nguo. Nataka nikufukuze anifulie nguo mimi? Haiwezekani. Kwa hivyo mimi nitazungumza na yeye, sijali.
Sawa mama. Asante.
Hey, hey. Msichana mrembo ule ana tabia nzuri, yaani ni pakiti nzima iko ndani. Mrembo, mzuri, fanya kazi vizuri. Sio mwanangu wa kiume ni nini mbaya naye? Kama angemtaka si angeniambia tu, kuliko kuniambia ati namchukia sijui nini na nini. Si aniambia tu anamtaka. Peleke mahali mimi kwani nina ubaya? Msichana mrembo mzuri huyu nampenda mimi. Asiniambie nimfukuze kazi.
Karibuni sana home.
Asante kiongozi.
Time, long time.
Naona ulikuwa na mgeni.
Ah, ndio maana tukamwita kiongozi, ni
Ah,
Hata ni vile nilikuwa
kiongozi huyu.
ana baya.
nataka kuliwaza sana, lakini sasa
Ana baya.
Sasa si
nasema wacha nipige kidogo hapa.
Hebu sikia hiyo. Aha.
wajua hizi si zetu hizi.
Ushaanza tayari.
Ah, swaelewa mambo yetu naye.
Ah, hivi vitu si vitu vyetu. Ondoa kiongozi.
Leta ile kitu yetu ile.
Na mshaanza. Mimi hata hizi vitu hizi ndo zangu za zile za
Eh.
Ah, ah.
zenye mlikuwa mnapenda sana, mimi niliacha.
Ah, we sasa watu angusha, watu we sasa fanya hivi.
Sikia, sikia.
Eh.
Lakini
Hatuwezi kubaliana na hilo.
Ah.
Lete vitu vyetu
sinawaambia serious,
Leta vitu
mwanzo.
hiyo kitu mimi
zetu ndo tuongee kwanza.
Akili zimelala.
niliacha kitambo sana.
Ah, leta tuongee kwanza. Leta tuongee kwanza.
Lakini
Mimi siongei mpaka ulete.
kwanza niseme karibuni sana nyumbani.
Asante, tumekaribia.
Hapa ndo nyumbani.
Asante ya kitupu.
Ni kitambo. After si mtakunywa tu, mtakunywa, lakini msiniambie eti mtataka zile vitu za kitambo, mimi niliacha.
Unachoma, uliachaje?
Unachoma. Ah, wacha
Unaachaje?
Ila
kubanti. Ah.
Unaachaje? Ama uliokoka? Maana siku hizi hata ni makoti.
Eh, na kuona vikotikoti nini?
ona, muongee pole pole kwa sababu mama yuko ndani.
Makoti haya uliokoka.
Mama yuko ndani, muongee pole pole.
Ah, madhea na shida bwana.
Mam ni kama mama yetu bana.
Hii ni rende bwana.
Ah.
Mambo gani hayo?
Hizo vitu achaneni nazo.
Mada wanajua huyu ni kiongozi. Alafu wewe ndo mtoto wa kiume hapa.
Bana.
Eh, sasa ogopa nini?
We ndo first born, we ndo mtoto wa kwanza.
Ogopa nini kiongozi? Mwanzo unashinda na makoti jua hii.
Nashangaa siku hizi anza kuvaa makotikoti.
Ai, mwanangu, ah ah.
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 Kwani kuna harusi
Unajua nyinyi,
Ukiwa home uanze baki na
karibuni nini?
unajua napenda sana.
vesti mwanzo. Hebu ngoja.
Nataka ushaanza tayari.
Relax, unajua ukiwa home wewe.
Mimi nakujua sana wewe.
Ah, hapa ndo nyumbani bana, hapa ndo nyumbani bana.
Ukiwa home kuwa free bwana, eh. Ukiwa home kuwa free bwana.
Kiongozi.
Mimi mnaona huyu nilikuwa namjua sana akiwa shule.
Kiongozi unavaaje ah.
Ah.
Shule najua alienda
Sasa koti.
Sasa
Koti.
mpaka anataka principal mwenyewe anataka
huu ndio yanichangamsha sasa.
Koti, koti.
kufukuzia.
Koti. Changanyikiwa nini?
Wewe wamchukia.
Mimi namchukia,
Ni nini akufanyii na wewe ndo bosi?
Hata kama ni bosi ni mama, yeye aliletwa hapa na mama. Mimi simpendi kwa sababu mtu hataki kunifanyia kazi vizuri vile nataka, alafu isitoshe.
Na. Wazo lako ni lipi?
Si unajua yule demu wangu mwenye nilimleta hapa ile siku alikuja akamwambia mama.
Sasa sisi tukusaidiaje? Yule shemeji yetu yule. Sisi twamtaka huku.
Mimi nawaambia
Kwa hivyo ulikuwa unaendeleaje?
Wewe ulikuwa unaelewa.
mimi nimesema mimi simpendi.
Hebu ngoja, unaendeleaje?
Na nilikuwa nataka advice kutoka kwenu. Nyinyi kama wenzangu mnataka mimi nifanye nini? Kwa sababu mimi simpendi na mama hivi
Lete chombo.
Mfukuze.
karibuni
Lete kile chako.
Lete kwanza tuchangamshe akili, mawazo yatoke.
Ah, alafu ukimleta hakikisha niko ndani. Alafu vitu baridi baridi hivi venye umeweka hapa, sisi hatuwezani.
Sasa sijui mimi akili haijachangamka bana mwana.
Ah, hatuwezani mwa.
Akili haijachangamka
mimi
Kama utamleta wewe
bana.
nawaelezea.
mlete.
Mimi nataka ushauri kutoka kwenu.
Shauri.
Kwa sababu
Sasa fanya hivi. Mimi wewe ni dume. Wewe ni dume la kwanza.
Mwanzo.
Mwambie mama, mimi simtaki hapa ndani.
Mwanzo.
Mama atakusikiza.
Ona.
nishaongea na mama mpaka nikachoka. Nimeongea na mama mpaka nikachoka.
Wewe mama atakusikiza.
Mama hataki aondoke huyu mwanamke, anasema
Mwanzo.
Ama sisi tumuende tuongee na mama.
anafanya kazi vizuri. Sasa hiyo itakuwa sijui issue gani sasa hiyo kama unataka kuongea na mama.
Issue ni fanya hivi. Mada anakusikiza. Ona. Mada anakusikiza. Na wewe lazima atafanya kile kitu ambacho wewe unataka. Wewe kwa mwanaume, jasiri, fresh face, mada mwambie kuna A, B, C, D. Unajua kitu chenyewe kama umekichagua mwenyewe lazima ukilete bwana, usijilazimishe.
Ah, we mjanja bana.
Ah, cheki huyu.
We mjanja
Sawa.
Ah.
mambo ya mjini haya.
Acha kuwa baridi. Acha kuwa baridi mwanangu.
Nitajaribu.
Ah.
Lakini mahali
Sio ndo maana siku hizi wanywa soda kila mara huyu.
Alafu jioni lazima tukutane kule maskani, au sio?
Akili haijachangamka huyu.
ushaanza tayari mambo ya maskani. Ushaanza tayari mambo ya maskani.
Tusababishe fresh nini?
Cheki lazima naye.
Tusababishe alafu nini utulize akili. Najua una stress.
Ninawaambia mimi hayo mambo niliacha hiyo
Ndo
Una stress wewe.
sijui.
stress ya kumaliza.
Lazima ukazipunguze. Au cheki.
Sawa.
Sasa ona
Semeni sasa.
Ama kama
msichana wa nyumbani wa kumaliza. Wa kumaliza. Ona vile wakonda siku hizi.
vipi, acha tufanyeje jioni tupatane.